Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kwa kauli moja imepitisha azimio la kupitisha jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa nafasi ya mwenyekiti taifa wa chama hicho katika mkutano mkuu maalum utakaofanyika jijini Dodoma hii leo. Taarifa hiyo imetolewa na katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Humphrey Polepole kwa waandishi wa habari.
Na mwanachama huyo sio mwingine ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati wote amekuwa muumini wa kweli, mlinzi wa amani na muungano wetu, amekuwa mlezi wa demokrasia na mpenda maendeleo ya nchi yetu na watu wake. Aidha, halmashauri kuu ya CCM ya taifa inaamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu sahihi anayeweza kuvaa viatu vilivyoachwa na mpendwa wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano. Azimio hili limeungwa mkono na wajumbe wote kwa kauli moja, na kwamba azimio hili sasa linapelekwa kuwa agenda ya msingi tarehe 30 siku ya Ijumaa ya mwezi huu wa Aprili mwaka 2021. Hapa katikati kumetokea nafasi wazi za viongozi, hivyo basi ilionekana busara halmashauri kuu hii ambayo nayo pia ni maalum iweze kujadili, kutafakari na kufanya uteuzi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wameomba dhamana ya uongozi katika nafasi ambazo ziko wazi kote nchini Tanzania. Napenda kuwajulisha wamejitokeza zaidi ya wanachama 700 ambao wameomba nafasi mbalimbali.
Ni sauti ya Humphrey Polepole. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameitaka Wizara ya Madini kuondolea wachimbaji uoga, mazingira duni ya uchimbaji, tozo nyingi na vitendo vya udhalilishaji wakati wa ukaguzi. Wabunge wamesema hayo bungeni jijini Dodoma wakati wakichangia makadirio na matumizi ya fedha kwa mwaka 2021 2022, huku swala la vitendo vya udhalilishaji Mererani likiibua mjadala bungeni.
Nilitaka kushauri kwenye upande wa Tanzanite, mimi ni mjumbe wa kamati. Serikali lazima tuje na utaratibu mpya na ni lazima tuambizane ukweli, na Mheshimiwa Rais ametuambia tuseme ukweli. Ni aibu kubwa sana kuwa na taifa ambalo linasachi watu kwa kuvua nguo. Hii haiwezekani. Sisi tumeenda kama wajumbe, mimi nimejionea mwenyewe mwanajeshi ambaye ni jeshi tunaloliamini anafanya kazi ya kusaji wa Masai. Hii ni dharau ya hatari. Mheshimiwa Naibu Spika, hata kama kuna mtu alikamatwa, nyie ambao hamjapita kwenye machimbo, mtu anaweza kukaa huko maduarani akakaa wiki nzima hajapata hata 500. Kwa hiyo mtu ukimkamata anakagonga ka shilingi 2000 inasababisha watu wasachiwe kuvuliwa nguo. Kweli una benefit nini na kajiwe ka shilingi 2000? Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna vitu vingine vinauma. Najua ninachokiongea Mheshimiwa Waziri unakijua. Mimi ninazo nyaraka hapa. Kwa mwaka mmoja halmashauri ya Geita na Geita mjini, mkuu wa mkoa na timu yake wamejilipa posho milioni zaidi ya 600. Hii ni kitu haiwezekani, ninao ushahidi hapa. Kwa nini hizi pesa za CSR zisitumike kwenye halmashauri yetu? Watu wa GGM wao waje kufanya kama ukaguzi na manunuzi yote yafanyike procurement ya kwetu ya halmashauri, tofauti na ilivyo sasa. Mmempa mamlaka mkuu wa mkoa kuingia kama waziri anasema sitaki hiki nataka hiki. Sasa sisi tuna kazi gani kama halmashauri? Niombe sana Mheshimiwa Waziri, ukinyanyuka hapa uje na hayo majibu.
Wanawekwa watu wenye umri wa miaka 18, umri wa watu wa miaka 50, umri wa miaka 30, wanawake wa jinsia wa miaka tofauti tofauti wanawekwa kwenye chumba kimoja. Lakini bahati mbaya sana wanapovua nguo zile wanakuwa wote kwenye hicho chumba kimoja kati ya watu 10 mpaka 15. Lakini bahati mbaya katika umri huo huo bado askari anaowakagua hawakagui kwa wakati. Yaani anaendelea na mambo yake wakati wa mama wale wako hawana nguo. Lakini pia wakati mwingine wanawake hao wanakuwa kwenye siku zao, bado inakuwa ni changamoto. Tunachokiongea ni uhalisia, lakini pamoja na wanawake hali kadhalika kwa wanaume. Sasa tuombe, kwa sababu waziri amekiri kwamba vyumba ni vichache, na ukizingatia thamani ya kinachotoka Tanzanite 1, na amesema kwamba tatizo na changamoto iliyopo ni ujenzi, kukamilisha vyumba 10. Sasa waziri atuambie kwa Thamani inayotoka mgodi wa Tanzanite, kwa migodi ya Mirerani, tunashindwaje kujenga vyumba 10 ili kuweza kulinda utu wa Watanzania? Hapana. Mheshimiwa Spika, nitaendelea kushika shilingi kama hatutapata ufafanuzi wa hivi vyumba 10 na namna ya kuwakagua Watanzania kwa namna ya staha. Asante sana.
Hakuna mkataba hata mmoja ambao umekwisha wahi kuwekwa wazi wa kwenye sekta ya uziduaji. Mheshimiwa Naibu Spika, tusiogope kuweka mikataba wazi. Nchi nyingi zimekwisha fanya hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Ghana wameweka mikataba wazi, Chad wameweka mikataba wazi, Mongolia wameweka mikataba wazi, Ukraine wameweka mikataba wazi. Nchi nyingi, Mheshimiwa Spika, nikisema nitaja hapa nitamaliza muda wangu. Sisi tunafeli wapi? Kwa nini tunashindwa kuweka mikataba yetu wazi? Naomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa kuwind up, Mheshimiwa Naibu Spika, atuambie ni lini taifa letu, nchi yetu itaanza rasmi kutekeleza sheria ambayo tuliitunga wenyewe ya kuweka mikataba wazi. Asipofanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, na kama ataeleza na sitaridhishwa, nitashika shilingi yake.
Ni baadhi ya wabunge wakichangia bajeti ya Wizara ya Madini ambayo imewasilishwa jana bungeni, ikiwa basi ni makadirio na matumizi ya fedha kwa mwaka 2021 2022. Lakini pia swala kubwa ambalo limeibua mjadala ni swala la vitendo vya udhalilishaji wakati wa ukaguzi huko Mererani, ambapo swala hilo limemlazimu Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kusimama na kutolea ufafanuzi, akieleza kwamba serikali imesikia kilio hicho na itafanyia kazi.
Nimesikia konseni hii namna ya ukaguzi unavyoendelea pale Mererani. Sikulisikia leo tu, nishasikia hapo hata mwanzo, na mimi nilishapanga kutembelea Mererani kuona hali hiyo ili kutafuta ufumbuzi wa namna ya ukaguzi wa aina hii ya madini pale Mererani. Ni kuahidi tu Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge kwamba tumepokea na serikali tutaifanyia kazi. Lazima tujielekeze kwenye teknolojia ambayo itawaondoa watu physically kukagua watu. Kwa kuwa Tanzanite inatuingizia fedha nyingi, hatuwezi kushindwa kununua milioni bilioni 1, 2 mtambo unaoweza kufanya ukaguzi wenyewe bila mtu tena kuanza kumwangalia angalia mtu. Unajua mwili wa mtu ni star. Kwa hiyo tutaifanyia kazi. Niwaahidi waheshimiwa wabunge tutaifanyia kazi. Asante sana.
Tunashukuru sana kwa kauli hiyo ya serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe. Nadhani Mheshimiwa Sendeka na wengine tutulie, maana tulikuwa na walimu wetu enzi hizo wa kutoka Urusi kufundisha physics na chemistry, wanasema this is difficult to imagine. Sasa tukawa tunafikiria sasa kama ni difficult to imagine, umeimagine vipi yani? Sasa hata mambo ya Mererani kwa tusiokuwa huko unabaki it's difficult to imagine, yani inakuwaje?
Naam, ni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini hapo mwishoni pia umemsikia Spika wa Bunge naye akichombeza kuhusiana na swala hilo, kuhusiana na